Wananchi wa kijiji cha Kinamweli kilichopo katika kata ya Lioma wilayani Kwimba wamepongeza jitihada za diwani wao Mheshimiwa Kasalali Mageni kwa kuwaongezea nguvu katika jitihada zao za ujenzi wa zahanati kijijini humo. Akizungumza na wanakijiji hao baada ya kukabidhi mifuko 100 ya saruji pamoja na nondo 11 kwa ajili ya ujenzi huo, Mheshimiwa Kasalali amesema anayafanya haya ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo iliahidiwa uwepo wa zahanati kila kijiji.
Cha kwanza nawashukuru mliokuja na nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya mpaka tumemaliza hili jamvi. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge alituchangia mifuko 100 ya kuanzia kazi. Lakini kwa sababu na sisi tunawajibika kuchangia, na mimi nikasema inayobaki nafanyaje? Namalizia. Kwa hiyo leo tumeleta mifuko 100. Lakini pia nimeleta nondo 11 kwa ajili ya kuweka. Nataka kila tunapojenga kozi nne tunaweka lenta ili jengo liwe imara. Kwa hiyo nondo zimekuja na mifuko ya simenti imekuja. Kwa ujumla tumetumia 1,860,000 kwenye mifuko ya simenti. Lakini tumeleta nondo 11. Nimeamua kuacha kuzitumia hizi hela mimi na familia yangu, niwaletee wa ndugu zangu wa Kinamweli ili tupate huduma nzuri ya afya. Kama kuna mtu amepanga kuchukua hivyo vifaa, anatengeneza vita ambayo hataiweza. Kwa hiyo naomba tusimamie. Kumekuwa kuna utamaduni Kinamweli mpaka watu wanakosa imani hivi na miradi. Vifaa vya miradi, michango ya miradi inakuwa haisimamiwi vizuri. Kwa hiyo naomba mkasimamie huu mradi. Kila mmoja awe jicho la mwenzake, awe sikio la mwenzake. Tukiona mtu anaondoka na mfuko wetu wa saruji kutoka pale kupeleka sehemu nyingine, huyo mtu tumripoti sehemu inapohusika. Nondo ziwe salama. Na mimi ninawaahidi kama mtafanya bidii, hili jengo tutalimaliza ndani ya muda mfupi na watu wataanza kutibiwa hapa. Nimejipanga kabisa kuhakikisha kwamba zahanati ya Kinamweli inakwisha. Sasa basi sisi tumeahidi kushiriki kusomba maji, kuleta mchanga, kuleta kokoto. Serikali ya kijiji naomba sana na chama lisimamiwe hilo, mafundi wasichelewe. Mimi ule udiwani mliokuwa mmeuzoea wa kuambia ntuhu nkoko chingwe gyagi tuho nini, mimi sio diwani wa hivyo. Sijaja kutapeli watu, nimekuja kuleta maendeleo. Kwa nikileta vitu nataka vionyeshe matokeo. Lakini sio hapo tu nimeishia. Fundi huyu mmekubaliana naye, mnamlipa shilingi ngapi? Kwa tofali 3,000. Hizo 330,000 mimi nitazitoa hapa, niwakabidhi ninyi.
Melsiana Sebastian, Mwanne Ali na Lucas Makumusha ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kinamweli ambao wanazungumzia jitihada zinazofanywa na diwani kwa kushirikiana na wanakijiji hao katika ujenzi wa zahanati hiyo na adha waliokuwa wakiipata hapo awali.
Naitwa Melesiana Sebastian, katika kijiji cha Kinamweli tumepokea mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Akina mama tunahangaika sana japo kupata uchungu wakati wa usiku, lakini kwa sasa tunashukuru kwa vile tumepata dispensary karibu hapa, japo ni huduma ndogo lakini tufaa katika maisha yetu. Maana hospitali ilikuwa Lioma, kituo kikubwa kilikuwa wilayani, lakini kwa sasa huduma ya kijiji tumeshapata na tunashukuru sana kwa uwepo wa mheshimiwa diwani. Maana diwani, bila diwani tusingeweza hili tatizo la Kinamweli.
Naitwa Mwanne Ali Mgusi, ni mkazi wa kijiji Kinamweli. Changamoto tunayopata kwa ukosefu wa zahanati au hospitali ni kubwa sana kwa sisi wakina mama. Kwanza tunapata changamoto wakati wa kujifungua. Utakuta unaumwa uchungu usiku.
Usafiri wenyewe ni shida mpaka uende kule wilayani. Kwa hiyo tunapata changamoto. Kuna wengine wanajifungulia njiani. Saa zingine mtoto anafariki njiani kwa sababu anakosa zile huduma za msingi. Pili, kwa watoto wachanga au kwa watoto wadogo kuanzia mwaka 0 hadi 5 tunapata changamoto kubwa sana kufuata huduma labda chanjo mpaka uende wilayani au uende katani.
Kwa Lucas Makumucha Kilala, natoa shukrani kwa aliyetoa wazo la kutuletea zahanati katika kijiji hiki cha Kinamweli, ndugu Mheshimiwa Diwani. Tulikuwa na usumbufu wa kupata huduma za tiba, yaani kutoka hapa mpaka Lioma au Ngutu ni sehemu mbali sana.
Ili kukamilika kwa mradi huo zinahitajika jumla ya shilingi milioni 50, ambapo hadi sasa zimekwisha tumika shilingi milioni 11 zikiwemo nguvu za wananchi pia.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.